Majina naitwa Padri Paul Nyange, paroko wa parokia Katoliki ya Neti, Jimbo Kuu la Dodoma, lakini ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Kondoa. Nimekuja kushiriki misa ya shukrani kwa Mungu baada ya kazi ya ukarabati wa kanisa la Kigango cha Kolo kukamilika, kwa sababu nina historia kidogo na maeneo haya. Nikiwa nafanya utume wangu baada ya upadirisho tu mwaka 1999 mpaka 2006, huko Haubi niliishi na padri marehemu Padri mpendwa Ignace Iduri ambaye yeye ni mzaliwa wa hapa Kolo. Kumbe nikifanya naye utume katika parokia ya Haubi, mara nyingi tulikuja hapa Kolo kwenye familia yao, kwa sababu ndugu zake walipenda karibu kila mwaka kuja kuadhimisha misa za kuombea marehemu, kumshukuru Mungu, wakati mwingine na Christmas na kadhalika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikawa ni mmoja ya watu wanaoshiriki mambo mengi ya Kigango cha Kolo. Zaidi ya hapo, katika nafasi hizo za kuja kwenye misa za au kuombea marehemu wa familia au kumshukuru Mungu, hiyo familia ya mzee Thomas Mgante ambaye alikuwa katekista wa kwanza walikuwa wakipenda kufanya ukarabati mdogo kabla ya misa, kuja kwenye hizo misa, na mara nyingi mimi walinitumia kama msimamizi na mhusika mkubwa wa kufanya haya maandalizi na ukarabati mdogo kwenye kanisa hiki. Kolo ina bahati ya kuwa na waumini wa Katoliki imara sana. Ni wachache lakini imara sana tangu miaka ya mwanzo ya uinjilishaji. Angalia Kolo mpaka Kondoa mjini ambapo kuna kanisa kuu kuna umbali kiasi fulani, na waumini wa hapa licha ya uchache wao wameendelea kuwa washiriki hai kwenye kanisa lao la parokia kule Kondoa, lakini pia kwenye kigango chao. Mimi nimefurahi sana kuunganika nao, kujumuika nao leo, na natumaini kwamba Mungu ataendelea kubariki jitihada zinazoendelea za hawa waumini wachache hapa Kolo, ili siku moja tamaa yao, matamanio yao ya kuwa parokia yaweze kutimia. Basi wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki katika uinjilishaji wa Kolo na Kondoa, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwa na upendo na ukarimu zaidi na zaidi.
Jina langu Mzee Edward Sanda, mzaliwa wa Kolo, kulia wa Kolo na mwanakigango. Sisi tumejitahidi sana, wakazi wa Arusha, wakazi wa Dar es Salaam, wa Dodoma, kujenga kathedrali, na ni kathedrali iliyojengwa kwa muda mfupi sana katika Tanzania, miaka 4 na nusu tayari ikawa kathedrali, tukamaliza, na ndio ilikuwa parokia yetu na ikawa cathedral. Kwa hiyo bado tunashukuru Mungu alituwezesha kusaidia hiyo kathedrali ikajengwa kwa muda mfupi kuliko mida yote ya kujenga kathedrali. Lakini sasa ujenzi wa bicha nao tutauzungumza na kupangia mpango wake. Kama tutakuwa na nguvu na hai, Mungu atatujalia, tutaisaidia kwa njia itakayokubalika wakati huo.
Kafefe alikuwa ni padri Holy Ghost wa kwanza kufika hapa Kondoa, na tunakumbuka alisali misa yake ya kwanza kule Itololo. Lakini baada ya pale alikuwa anatafuta mahali pa kujenga parokia, na sehemu ya kwanza aliyokufikiri kujenga parokia ilikuwa ni hapa Kolo. Wakati huo Kolo ilikuwa ni mji mji hivi, na yule sultani wa Kirangi sijui alikuwa anakaa hapa. Alipokuja kuomba kujenga, kwa kweli waliogopa. Wenyewe hakutaka. Basi wakasema wewe uende sehemu za Haubi. Haubi ilikuwa ni pori enzi hizo, hamna barabara kama leo. Lakini basi walimwambia Kafefe aende huko Haubi. Alipofika Haubi pia Kafefe akaona ni kijijini sana, akaona labda asogee Lo. Lo ulikuwa pia ni mji mkubwa mkubwa kuliko Kondoa enzi hizo. Kwa hiyo akaenda Lo pale, akataka kujenga Parokia, lakini pia watu Loa hawakutaka, wakamwambia nenda kule mjini Kondoa, inaitwa Ula, ndio kuna watu weupe Waarabu wanafanana na wewe. Basi yule akaondoka akaenda pale Ula kukutana na wale Waarabu, wakakubali, wakampa sehemu za Wisi. Wisi ni pale kanisani upande wa juu, ukivuka mto, ile sehemu nyekundu. Amekaa pale, wamama wa Kirangi wakaenda kumlaani usiku. Unajua namna Warangi wanavyolaani wale watu wa jua. Kwa hiyo akamlaani akakimbia, ndio akaja kujenga pale Palangwi ambako palikuwa panaitwa kwa Gwandi. Ilikuwa ni sehemu iliyochoka, sehemu ina maji mengi, sehemu ina mbu. Kwa hiyo watu walizani kwamba huyu mzungu atakimbia tu. Kwa hiyo alijenga pale na kanisa ndio likaendelea mpaka lilivyo. Sasa Kolo inafanana na Tesalonike kwa sababu gani? Kwa sababu Tesalonike ilikuwa ndio sehemu ya kwanza ambayo Mtakatifu Paulo alihubiri. Kolo nako ndio sehemu ya kwanza ambayo Kafefe kwa kweli alihubiri na alipenda parokia ijengwe hapo. Sasa je, parokia Kondoa leo hii ingekuwa iko hapo. Sasa angewaandikia nyinyi, angewaambia nini? Mimi nadhani angewaambia mambo yale yale matatu aliyowaambia Mtakatifu Paulo Tesalonike. Kwanza kabisa mnatakiwa muwe watu wa furaha. Hapa Kolo jumuiya ya Wakristo ni ndogo. Kwa wale wanaofahamu enzi ya vijiji vya ujamaa, kulikuwa na Wakristo wengi hapa, lakini baada ya vijiji walihama na wengi sasa hivi wako jimbo la Mbulu. Na ndio maana ukienda jimbo la Mbulu kwa kweli kuna mapadri wa rangi kule, lakini si wa rangi wa huku, ni wa rangi wanaotokea maeneo ya kupita Bereko kule. Lakini basi mimi nadhani angewaambia muwe watu furaha, pamoja na uchache wenu, pamoja na udogo wenu, lakini mpokee kwamba huu ni mpango wa Mungu. Miaka 115 tangu Kafefe hataki kujenga kanisa hapa, leo hii kanisa limejengwa. Na mimi naamini ile nia ya Kafefe kufanya hapa pawe parokia ndio inaanza kukamilika. Tunafahamu kwamba Kolo sasa hivi tumeihamisha, itakuwa kwenye parokia mpya ya Bicha, lakini pia Kolo sasa hivi linaelekea kwa eneo kubwa. Kwa ile tumaini letu la kuwa parokia hapa litatimilika. Ndio maana tunasema Kafefe angewaambia muwe watu wa furaha, lakini pia basi mdumu katika kusali. Swala sio kuwa watu wengi. Swala sio kuwa na mkusanyiko mkubwa. Katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristu aliwaambia wanafunzi wake kwamba Wakristu mnatakiwa muwe chumvi na muwe mwanga, na mnapoiwasha taa muiweke sehemu ambayo inaweza ikamulika. Kwa mimi naamini kabisa kwa miaka hii 115 nyinyi watu wa Kolo mmekuwa chumvi na taa. Ukiangalia idadi ya watu ambao sio Wakristo hapa ni kubwa, na nyinyi mmeendelea kuwepo. Huu ni ushuhuda. Ndio maana nasema kwamba tudumu katika sala, Mungu aweze kuendelea kuwapeni nguvu ya kumshuhudia.